Dada Hawa, hongera sana.
Asante.
Wewe ulipangiwa kazi wapi?
Da hapa.
Hapa hapa Dar.
Mm.
Wakati unakuja Dada Hawa, lengo lako lilikuwa ni nini?
Mi ni mfugaji.
Wewe mfugaji. Kwa hiyo ulikuwa unakuja kutafuta hela kwa ajili ya kwenda kufuga.
Hela. Mm.
Unataka kufuga nini?
Mbuzi na kuku.
Mbuzi na kuku. Utafugia wapi?
Nyumbani kwetu Kigoma.
Wapi? Kigoma.
Mm.
Wewe nyumbani ni Kigoma. Wakati unakuja ulitokea Kigoma au tayari ulikuwa Dar?
Hapa hapa nilikuwa Dar es Salaam.
Au ulikuwa Dar es Salaam?
Mm.
Okay. Kwa hiyo vipi sasa mtaji wa kufuga ni kiasi gani unatafuta?
Kiasi
Ili uweze kusema sana rudi kwenda kuanza biashara yangu ya kufuga.
kama milioni 1.
Kama milioni 1.
Aha. Ila nishapata kama nusu.
Bye.
Maana nyingine nilikuwa nafanya matumizi.
Kama nusu yake umeshapata. Yeah, of course, yeah.
Aha.
Okay.
Hiyo nusu sasa bado haijakizi.
Haijakidhi. Kwa hiyo mipango na mipangilio ni nini?
Mm. Mipango ni ya kuendelea.
Unaendelea.
Lakini sio kwa sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Mm.
Unaendelea saa ngapi sasa?
Yaani nataka kwanza nikasalimie.
Kigoma. Unaenda?
Nipange sasa kule nyumbani nafanyaje maandalizi.
Kigoma kuna nani na nani?
Kuna mama na watoto
Mama, watoto wako. Una watoto wangapi?
watatu.
Watatu. Hey, baba yao yuko wapi?
Huko huko.
Huko huko. Mko pamoja bado? Ah, mlishatengana.
Mm.
Okay. Kwa hiyo unaenda kuwaona watoto na mama, uweke mambo vizuri afu rudi tena.
Inshallah.
Sawa kabisa. Na mshahara ulikuwa shilingi ngapi kwenye kazi mwaka huu uliomaliza?
100,000.
100,000 eh?
Mm.
Sasa hivi umesikia tumepandisha eh? 150,000 eh? Kwa hiyo pia tunawapambania.
Sawa.
Ndio raha ya kufanya kazi na kituo ambacho kinajali pia maslahi yenu. Tunawahimiza kufanya kazi vizuri, lakini pia tunahakikisha tunaangalia namna ambavyo na nyinyi kwenye hizo kazi muweze kupata chochote kinachoridhisha. Kwa hiyo uhakika ukija kwenye huu mkataba wa pili, mshahara wa 150,000 utapata 1,800,000. Ukiweka hapo matumizi hayo ya madogo madogo, basi unaweza ukasave hata milioni. Kwa sababu wewe ni mama, una watoto na una mama huko, utakuwa unawatumia kidogo.
Mm.
Kwa hiyo angalau unaweza kwenye mkataba wa pili ukaweza kusave milioni 1 na uhakika.
Kabisa.
Yeah. Haya basi dada Hawa, karibu sana na hongera kwa mapambano.
Asante. Shukrani.
Ili uweze kujikwamua kiuchumi lazima upambane. Kwa hiyo hongera kwa hilo na nikutakie safari njema.
Kabisa. Asante.
Lini unaenda Kigoma?
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Mm.
Sawa, mimi nakutakia safari njema. Salamu kwa familia na watoto.
Inshallah. Asante.
Na utakapokuwa tayari kurudi kazini, karibu sana. Wadada Center iko hapa kwa ajili yenu.
Asante. Shukrani.
Na ukiwaona huko wadada wengine wanababaika babaika na maisha, waambie waje huko watafute hela zao.
Sijali, kule wako wengi sana.
Hela za bure siku hizi hamna. Wako wengi. Najua Kigoma wako wengi. Wa hela za bure hamna, watateseka. Hela za mtu zina masharti. Huwezi kupata yani huwezi kupata amani na hela ya mtu. Kwa hiyo wanawake, mtoke mkafanye kazi jamani, tokeni mkajipambanie. Hapo ndio unapata uhuru wa kweli na unaweza kuwa na furaha ya maisha yako. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru. Karibuni tena. Tumefanya kazi pamoja, wote tumepata, nyinyi mmepata, sisi tumepata, si ndio?
Ndio.
Wote hapa tunatafuta. Sawa eh?
Mm.
Ndio maana mimi ni mkali sana kwenye mkataba, lazima mtu aumalize, hakumaliza lazima akatwe hela ili bosi wake apate mtu mwingine. Kwa hiyo wote tuko katika utafutaji, na katika utafutaji tumeweka utaratibu, kama unauridhia basi ufate. Mimi nawapongeza sana na washukuru pia kwa kuweza kufuata utaratibu. Tumemalizana salama, hakuna ugomvi. Ukiona mtu huko anaongea ujinga ujinga, ujue huyo hakutaka kufuata utaratibu wetu. Na kama huwezi kufuata utaratibu wetu, ujue kuna changamoto utakutana nazo. Okay, kwa hiyo jamani, karibuni wale wanawake ambao mnataka kujipambania, karibuni Wadada Center. Lakini Wadada Center hapa mambo yamenyooka kama rula. Kija hapa hakuna bla bla. Ni kazi kazi. Si ndio jamani?
Ndio.
Haya.
Asante.
Kila la heri.
Inshallah.
Haya.